Ninataka kutangaza haya yafuatayo. Mimi kuanzia sasa na kuendelea mpaka labda miezi miwili, mitatu, minne, mimi ndiye bishop wa sehemu hii ya Tana River. Sawa sawa. Jambo la pili, ninataka wale ambao vijana ambao wamekaa wanaanza kuleta shida hapa na pale, ninataka kuambia sasa wakome na wakome na wakome. Natangaza hili lisikiwe na kila mahali, natangaza kwa Kenya nzima, natangaza kwa kanisa zima la Methodist, nikiwa presiding bishop, sitaki fujo za watu kupigana pigana ovyo ovyo bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo tuwe pamoja, tushirikiane, tuungane pamoja, tumsifu Mungu kwa roho na kweli, sio kupigana pigana na kutafutiana sababu. Tunaelewana? Wale waliovunja kanisa la Bondeni ni wahalifu. Wale waliovunja kanisa la Bondeni ni wahalifu. Ninataka serikali isikie ya kwamba mimi ninataka wale waliovunja kanisa la Bondeni ni wahalifu, na ninataka sheria ichukue mkono, washikwe. And I'm very, I'm very serious. I will make sure kwamba hao watu wameshikwa, kwa sababu hatuwezi Wakristo watoe pesa zao waweze kujenga kanisa alafu mtu aende akavunje. That cannot be accepted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kila mahali wasikie, na sifichi, ninataka kila mahali wasikie wale wahalifu waliovunja Bondeni Church, they must be arrested. I am calling upon the arrest of those people who made that mistake. Hawawezi kuingia kwa kanisa letu hata wakijifanya. Ukitoa sadaka huwezi kuirudia tena ukaichukue. So washikwe, na ninataka washikwe. I need that report as the presiding bishop of the Methodist Church. Ninataka kutangaza tena, wale wachungaji wetu wanaotumwa na conference office kuja kufanya kazi eneo hili, sitaki wasumbuliwe, sitaki hata kidogo wasumbuliwe. Na ninawaambia nyinyi Wakristo, muache hiyo tabia ya kuanza kuenda na kukaa vikao na kuanza kuitatiza kazi ya Mungu. We cannot serve God that way. Tunaelewana? Na hivi natangaza, niko hapa Holo, lakini natangaza kwa kanisa zima, natangaza kwa nchi nzima ya kwamba hatutaki mambo kama hayo yaendelee. Our ministers should be free to serve where they want. Sawa sawa. Jambo la tatu, kuna wa station, tunataka wawe watiifu. You must obey. Mkija kwa kufanya kazi, ni lazima mfanye kazi kulingana na sheria za kanuni zetu za Kimethodist. Hatutaki mambo ya kuja hapa alafu wengine wanasema ni kina nani, hakuna hiyo, nimekataa sasa. I am saying all ministers must respect, na ukijisikia huwezi, funga virago, enda. Sawa?